Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Aina ya pili ya uchungu ni hali ya maumivu inayoletwa na kuhisi kuonewa. Now, kama umegundua zote ni uchungu, lakini kila uchungu umebeba sababu yake ya kitofauti na sababu nyingine. Hii aina ya pili ni hali ya maumivu inayoletwa na kuhisi kuonewa, kuto au kuto kutendewa haki. Umewahi kukutana na hali hii? Yaani unahisi of all the people, kweli mimi nifanyiwe hivi mimi? Na uchungu huu wa pili ni mbaya sana. Huu uchungu wameubeba watu wengi walio wema, waliodhani dunia inatakiwa kuwa treat kama watu wema. Hii dunia imepinda. And moja kati ya sababu kwa nini watu wengi wema wana maumivu ni kwa sababu walikuwa wanatembea kwenye namna hiyo. Unajua mimi sina shida na mtu, sawa? Wewe una shida na mtu, ila dunia ina shida na wewe. Somo hili la uchungu, Roho Mtakatifu kwenye hii aina ya pili ya uchungu aliwahi kunifundisha kwa namna ngumu sana. Unajua kuna wakati unakuwa intentional kuperfect hatua zako. Yaani unafanya kila kitu kwa mahesabu. Sitaki kumkwaza mtu. Alafu katika ile effort zako zote ulizozifanya, yaani inakuwa ni kama hujawahi kufanya kitu chochote. Sasa pale ndio uchungu unaingia ndani. Kuna wakati fulani nikawa na uchungu moyoni, yaani mimi nimefanya opposite na majibu yaliyokuja ni opposite. Yaani nimefanya wema intentionally, sitaki hivi, sigusi kitu cha mtu kwa wema, alafu majibu yanayokuja amegusa kila kitu. Sio kama nikitumia mfano unanielewa eh? Yani unasema mimi sitagusa kitu cha mtu kwa wema, alafu sasa wale uliowatendea hivyo kwenye ripoti yao wanaandika amegusa kila kitu. Niliingia kwenye kipindi kigumu cha uchungu kiasi kwamba kuna wakati unaweza ukakaa hivi afu chozi tu linatoka hivi. Kwa sababu gani? Nina maumivu ya kuhisi kuonewa. Nina hali ya kuhisi kuto kutendewa haki. Najua yani mimi nimefanya. Ndio Roho Mtakatifu siku amenisaidia. Siku moja nikiwa kwenye hali ya maumivu, Roho Mtakatifu akaniuliza, kwa nini unaumia? Nilianza kujielezea kwenye mawazo yangu hapo, mimi na kuonyesha kwamba na uchungu, kila anayekuja lazima nimuelezee nilichokifanya. Unajua mimi nilifanya 1 2 3 4 5 6 7 1 2. Wakati mimi naelezea vile, kumbe Roho Mtakatifu anaongea na mimi ndani. Wakati namaliza kuelezea, alafu naelezea sasa nilichofanyiwa. Nikafanyiwa 1 2 3. Oh, yani maisha. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia, unajua kwa nini una uchungu? Haukufanya hayo yote kwa sababu unanipenda mimi. Ulifanya ili uonekane mwema kwa wanadamu, na wanadamu huwa wanalipa wanadamu wenzao thawabu. Kwa hiyo ungefanya kwa ajili. Kwa hiyo sio kwamba wewe ni mwema. Na nikajifunza kwamba kumbe nilikuwa nateseka na dhambi ya unafiki. Kama kuna mtu anaelewa aseme amen. Mstari wa 11 anasema kitu gani? Anasema, nalisema sitamwona Bwana, yeye Bwana, katika nchi ya walio hai. Uchungu huu unaanza kumfanya mtu anatabiri kifo chake mwenyewe. Na no wonder Nabii Isaya alipotumwa na Mungu alimwambia, akamwambia Hezekia, ugonjwa wako huo utakufa hauponi. Kwa nini? Hezekia mwenyewe ameshatamka kifo, sio Mungu. Na ndio maana Hezekia alipokuja kubatilisha kifo, Mungu alimsamehe. Kwa hiyo kumbe kifo hakikuwa kutokana na ugumu wa ugonjwa, kilikuwa kutokana na uchungu uliotamka mata. Katika jina la Yesu, kila mahali ambapo ulijitamkia kifo mwenyewe, nimesimama kama nabii wa Bwana, ninakibatilisha hicho kifo kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, kila mahali kwa uchungu wako ulipotabiri kifo cha utumishi wako, kifo cha ndoa yako, kifo cha huduma yako, kifo cha kazi yako, kifo cha mahusiano yako, kwa jina la Yesu ninatamka uzima. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Kama Bwana anakusaidia, kaa chini tafadhali. Kwa hiyo unaona neno la kulishika pale, haya ni maandiko au haya ni maneno Aliyosema mfalme Hezekia, mfalme wa Yuda, alipokuwa akiugua. Haya. Anasemaje? Nalisema sitamuona Bwana. Yeye Bwana tena kasema mara mbili. Sio kama unanielewa, katika nchi ya walio hai. Manake anasema alafu kama tu sio sitamuona Bwana, ametabiri. Manake anaposema sitamuona Bwana katika nchi ya walio hai, sitaona msaada wa Bwana, ndio anachosema. Maana Bwana haishi katika nchi ya walio hai. Alafu anaenda mbele anasemaje? Wala sitamuona mwanadamu tena pamoja na wao wakao duniani. Haya ndiyo maneno ya Hezekia alipokuwa akiugua. Aina hii ya ugonjwa, ya uchungu, nimekwambia ni mtu anayehisi ameonewa. Hezekia kuugua kwa sababu ni mtu mwenye dhambi, anahisi ameonewa. Nimekwambia, lakini aina pia watu wengine wanaopitia hali hii ni watu ambao wamepita kwenye majaribu ya muda fulani kwa muda mrefu. Amefika mahali amekuwa sugu kwa kinywa chake mwenyewe. Nimewahi kukaa mahali fulani, nimewahi kuwa mahali Mungu amewahi kunipa kukutana na mtu fulani, alikuwa na uhitaji mkubwa sana kwa muda mrefu sana. Tukawa tuko watu kama wawili ambao tumekubaliana katika maombi ya kwamba tutaomba mpaka yule mtu atakapochomoka. Na guess what? Tukiwa katika maombi, Mungu akatuonyesha nuru ya kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika na huyo mtu anachomoka. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, kinywa chake mwenyewe kikainuka, akasema, kwanza hata hicho kitu mimi sikitaki. Kwa kinywa chake mwenyewe, out of pain, kwa sikitaki, na nimeshazoea maisha haya, naendelea na maisha yangu. Guess what? Ule muujiza ndio ulipeperuka hivyo. Unajua, yani unajua, I know when God is about to do something. I know when God is about to do something. Lakini katikati ya ile unajua kugundua uchungu wakati mwingine huwa unaua hata vile ambavyo vinakaribia kuzaliwa katika jina la Yesu. It doesn't matter umepitia nini, haukustahili ulichopitia. Uchungu hautaua hatima yako kwa jina la mamlaka la Yesu. Ona sasa kitu kingine ambacho anasema. Mstari wa 13, hebu nipeleke twende haraka. Mstari wa 13 anasema nitajiuliza hata asubuhi kama simba anaivunja mifupa yangu, tena mchana hata usiku wamenilaza. Mstari wa 14 kitu gani? Kuna kitu anasema kama mbayuwayu au korongo ndivyo nilivyolia. Maana yake alikuwa ni mtu wa malalamiko. Niliomboleza kama ua, macho yangu yamedhoofu kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa. Nani ananielewa? Kwa hiyo huyu mtu ana sababu nzuri ya kulalamika, na ndio maana hapa anasema e Bwana, nimefanyaje? Katika ugonjwa wangu, mi ugonjwa nimefanyaje? Nimeonewa. Na pengine Biblia haijaandika, pengine yeye alikuwa nadhani anaomba, e Bwana, nimefanyaje? Nimeonewa, na uwe mdhamini wangu. Lakini angalia mstari wa 15 anasema kitu gani? 1, 2, 3 anasemaje? Niseme nini? Yeye amenena nami na yeye mwenyewe ametenda haya. Umeona huu uchungu unatupa lawama kwa Mungu, unatupa lawama kwa mtu. Alafu angalia, kwa sababu umetenda hayo, anasemaje? Nitakwenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu wa nafsi wangu. Ndio maana unaweza ukaja kwenye ibada ukaona kabisa mpenyo huu hapa, ila baada ya wiki unashangaa, kwani ule mpenyo, ule mlango niliouona kwenye ile ibada uko wapi? Uchungu unaweza kufunga milango. Uchungu unaweza kumsababishia mtu akakosa kasi. Moja kati ya vitu uchungu unafanya, unamsababishia mtu akakosa kasi. Sio kama Roho Mtakatifu amekusaidia kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Sio kama Roho Mtakatifu amekusaidia kwenye hilo eneo katika jina la Yesu Kristo. Anasema nitakwenda pole pole kwa sababu ya uchungu nilionao. Niwekee tafsiri ya Amplified uone kuna neno la ajabu. Amplified Bible. Angalia, anasema what shall I say? He has spoken to me and he himself has done it. I wander aimlessly. All my, maana yake nitatembea bila mwelekeo. Yaani una mwendo ila huna direction. Una speed ila huna destination. Hivi unajua ndio laana hiyo aliyopigwa Kaini. Na Kaini unajua hii laana ilitokea na nini? Na uchungu. Uchungu juu ya nani? Juu ya ndugu yake. Akapigwa. Yule ndugu alikuwa ana mwendo, ana spidi ila hana anapofika. Wewe kunaona kuna umewahi kuona hata kila ofisi na aina ya wale watu. Wana haraka ila huwaga hawafanyi kitu chochote. Anachukua tu faili ili anahamisha analishika. Anarudi nalo huko. Lakini mwisho wa siku uje muulize, umefanya nini?
Hiyo haitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Chochote utakachokifanya hakitakuwa aimlessly, hakitakuwa bila kusudi. Hautapunguziwa mwendo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tumeona pia jambo jingine, uchungu inafanya inapunguza nini? Inapunguza mwendo. Hezekia anasema, nirudishe tu pale pale, asante Mungu akubariki, kwenye SUV. Anasema nitaenda polepole miaka yangu yote, sio kwa sababu Mungu ameniacha, ila ninaenda polepole kwa sababu ya nini? Ya uchungu wa nafsi yangu. Hautaenda polepole katika jina la Yesu. Hautaenda polepole katika jina la Yesu. Kwa hiyo sababu kubwa ya aina hii ya pili ya uchungu ni wale watu ambao wanadhani wameonewa au wamepita kwenye majaribu fulani kwa muda mrefu, wamepita kwenye eneo fulani kwa muda mrefu, hawajatendewa haki. Sasa namna gani unadili na uchungu wa namna hii? Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza na wa 4. Kumbuka kwenye 38:9 anatuambia haya ndiyo maneno ambayo mfalme Hezekia alikuwa anasema wakati ule alipokuwa anafanyaje? Anaugua. Sasa hapa anatupeleka upande mwingine wa Hezekia. Anasemaje? Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Siku gani hizo gani? Isaya 38 mstari wa 9. I love the Bible. Yaani Biblia inakuletea movie ya upande huu na upande huu. Alafu inasema, na si mmemuona kule tayari. Hezekia akaugua, akawa katika hatari. Hakuwa katika hali. Kwa hiyo ugonjwa huu ulikuwa si wa mauti, ila kinywa cha Hezekia kikamweka kwenye hatari ya kuugeuza ugonjwa kuwa ai. Sio kila ambacho Mungu amekiruhusu kwenye maisha yako kilikuja kukuvunja, ila maneno na response yako kwenye kile kikageuza kuwa hatari. Aise, Roho Mtakatifu, asante. Siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika nini? Hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hautapona. Na ndio ujue Mungu alikuwa anampenda sana Hezekia, ila Mungu hana cha kufanya kwa sababu Hezekia ni kiumbe huru, ameshatamka mauti juu yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akampenda kiasi kwamba hata kama umeshajitamkia mauti, basi tengeneza ili ufe vizuri. Mauti na uzima vimo katika uwezo wa vinywa vyetu wenyewe. Katika jina la Yesu utayabatilisha maneno ya mauti kwa kinywa chako mwenyewe kwa jina la Yesu. Nasema utayabatilisha, hautakufa, utaishi, uyasimulie matendo makubwa ya Bwana. Wakati Daudi anasema ninaamini nitaona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, Hezekia anasema sitamuona Bwana katika nchi ya walio hai. Anasema akamwambia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Mstari wa pili anasema basi Hezekia akajigeuza. Now I love this. Hapa sasa ni baada ya yale mapovu ya Hezekia. Isaya akamwendea, Roho Mtakatifu kamjia, akajigeuza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema. Maana yake tunapiganaje na aina hii ya pili ya uchungu? Tunaingia kwenye maombi yanaitwa maombi ya rufaa. Na tukisogelee kiti cha enzi kwa ujasiri. Kwa nini kinaitwa kiti cha enzi cha hukumu? Maana yake ni mahali pa rufaa. My God, God. Kuna mtu anakata rufaa kwenye ibada ya leo kuna mtu anakata rufaa kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hautaingia na hukumu hiyo iliyosababishwa na maneno yako. Rufaa inakatwa leo katika jina. Yule aliyesema sitamuona Bwana katika nchi ya walio hai, sasa akasema, akamwomba Bwana akasema, mstari wa 3 akasemaje? Akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni mwako. Hezekia akalia sana, lakini angalau sasa hivi halii akiwa anatabiri kifo, analia akiwa anamkumbusha Mungu katika jina la Yesu. Mungu atakumbuka sadaka zako, Mungu atakumbuka uaminifu wako, Mungu atakumbuka utumishi wako. Maombi haya ya rufaa, tunaenda mbele za Bwana, unamwambia Bwana, kumbuka nina maumivu moyoni, lakini Bwana kumbuka, ni kweli nimekosea, nimeshasema, lakini Bwana Kumbuka ahadi zako. Ndio anaandika nasema, katikati ya ghadhabu wewe Bwana umeikumbuka rehema. Hata kama nimekosea, lakini bora nianguke kwenye mikono yako. Daudi anasema maana pengine kwenye mikono yako nitapata rehema. Ninaomba kwa mtu fulani kwenye ibada ya leo, utamwambia Bwana kumbuka, hata kama sijawa mwema sana, lakini haki yako kwa damu ya Yesu Kristo. Anaposema kumbuka, Roho Mtakatifu ananipa kitu. Sisi tutamwambia Bwana kumbuka Kalvari, kumbuka damu ya mwanao, kumbuka damu ya Yesu iliyomwagika kwa dhambi zetu, iliyomwagika kwa uovu wetu. Bwana kumbuka. Mtu mmoja ita Yesu, ita mara ya pili Yesu, ita mara ya tatu Yesu, ita mara ya nne Yesu, mara ya tano Yesu, mara ya sita Yesu, mara ya saba Yesu. Karabayanamashika.
Mungu akubariki sana kwa kufuatilia kipindi hichi. Ninaamini neno la Bwana limekuhudumia na ninaamini maisha yako yamebadilishwa na neno hili. Inawezekana uko hapo na unataka kumpa Yesu maisha yako. Unasema, Pastor Fred, nimesikia ujumbe huu na natamani kuokoka. Ikiwa ni wewe, tafadhali fuatisha maneno haya pamoja na mimi. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako na nimejua mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujiokoa, bali nahitaji neema yako. Ninaomba uniokoe leo. Ninakiri kubadilika na kuingia katika njia ya wokovu. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa sala hiyo fupi tayari utakuwa umeshajiunga na familia ya Mungu, na kwa ajili ya msaada zaidi tafadhali utapiga namba zinazopita chini ya skrini yako, na Mungu akubariki, tutafurahi kukuhudumia. Lakini ikiwa uko Dodoma, tafadhali jiunge na kanisa letu la Destiny City Church hapa Dodoma, maeneo ya Kigamboni. Na ukitaka kujua namna rahisi zaidi ya kufika, namba hizo zitakuleta katika jina la Yesu Kristo. Nitafurahi kukuona. Mungu akubariki, tukutane Jumapili ijayo. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.